Katika maisha ya mwanadamu, mpende sana Bwana Mungu wako. Mpende sana Mungu. Nataka nikwambie kitu. Maandiko yenyewe yanasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Na ndio maana ninasisitiza sana, mpende sana Mungu. Kuna watu wengi wako very excited kusema nampenda Mungu, wako very kusema namuogopa Mungu, wakiguswa kidogo Mungu wangu, lakini uhalisia wa ndani ya mioyo yao hawana chochote ambacho wanakifanya kuhusu juu ya Mungu wao. Yaani hawana upendo kabisa juu ya Mungu wao. Sasa swali unaweza ukajiuliza, je, ni kwa namna gani nitajijua nampenda Mungu? Hebu niambie, siku Mungu ndo ameshuka mbele zako anakwambia kesho unakufa, ila fanya kitu au niambie kitu ambacho ulikifanya juu yangu ili niweze kukuongezea miaka mingine. Kwa wewe ambaye unasema namuogopa Mungu tu, sio mwanadamu, I mean, utajibu nini? Ulishawahi kutoa sadaka dhidi yake? Ulishawahi kukaa hata ndani ya miezi miwili ukakaa ukafunga kwa kumkumbuka? Ulishawahi kufanya jema gani dhidi yake? Kwa sababu hata maandiko yanasema niiteni tukae tuzungumuze. Niiteni, Mungu mwenyewe anakuambia niite. Unikumbushe yale uliyoyatenda, kukupa ile haki yako. Maandiko yenyewe yanasema hivyo. Sasa hebu niambie wewe leo hii unaosema nampenda Mungu, ninamheshimu Mungu, ni vitu gani ulivyovifanya vya wewe unavyohisi katika maisha yako vimempendeza Mungu? Jamani, ili ujue kama unampenda Mungu ni kwamba unampa muda wake. Unajua kwamba jukumu lako ni kumwabudu. Hilo ni jukumu, sio ombi, ni jukumu. Tuliumbwa ili tumwabudu. Umeona? Hiyo ni mojawapo ya kujua kama unampenda Mungu. Sasa basi, Mungu amesema anafanya kazi na wale wampendao. Hilo ni neno lake, halipingiki. Na siku zote Mungu husema kweli. Sasa weka, jifanye unampenda Mungu, jifanye unamuelewa Mungu, jifanye unamjua Mungu, lakini hakuna chochote unachofanya dhidi yake. Maana yake wewe ni mmoja kati ya watu wanaoongea ongea. Na siku zote tunasema Mungu analo neno, shetani ana maneno maneno. Sasa wewe kama una maneno maneno, endelea kukaa na shingo yako ngumu na hayo maneno maneno, bali hakikisha sana unampenda Mungu, maana Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Hii ni tunakumbushana tu, ipo hapa hapa ndani ya Sky Online TV. Karibu sana.